Mwanamichezo, ni dimba la Kaitaba hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini. Mapema sana, bado asubuhi sana, ambapo kama unavyoiona foleni tayari, foleni ni ndefu kweli kweli. Wananchi wapo radhi kupigwa na jua ambalo kama linavyonipiga mimi hivi sasa, ili mradi tu wapate nafasi ya kuingia katika uwanja kushuhudia kipi hasa kinachoendelea na kupitisha kwenye foleni yote kuweza kushuhudia mambo jinsi yalivyo, huku nikitafuta shabiki pia wa wananchi kuweza kuzungumza naye. Kaka, njoo kwanza tuongee mzee wangu. Mambo vipi?
Ni good good.
Kwema?
Shwari kabisa.
Umepanga foleni tangu muda gani?
Yaani mimi nimefika hapa saa 3 kamili.
Umekuja kufanyaje? Mbona mpaka sasa hivi hujaingia ndani?
Yaani hapa niko kwenye harakati hapa naenda kufanya mambo.
Mambo yatakuwaje huko ndani?
Huko ndani kama kawaida tunamjua mzee mzima Mayele, unajua mambo yake tena. Hapo kuna mtu wa kuwajaza makambo, si unajua tena?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rugema au Yanga GSM, napatikana Biharamulo pale. Kama kawaida ndio hivyo.
Biharamulo umetoka lini?
Yaani Biharamulo nimetoka leo asubuhi ambayo ilikuwa ni mida saa 11. Au unajua ukiwa unapenda timu au ulali. Yaani mpaka leo sijalala, kufika saa 12 nilikuwa niko barabarani natiririka.
Bwana, basi sawa, mimi nitakutafuta tukiwa ndani kwa uwanja.
Haina noma.
Kaka vipi? Kwema?
Shwari shwari shwari.
Umepanga foleni tangu saa ngapi hapa?
Mimi nimefika hapa saa 2:15. Mimi na jina langu naitwa Adelius Johannes Kamafa, mwana Yanga kamili.
Mwana Yanga kindakindaki. Leo bwana tunatoka humo ndani tunashinda.
Tunaua leo, tunaua. Mua leo tunautoa sukari.
Mua?
Tunautoa sukari.
Mua upi huo?
Mua Kagera Sugar hapa.
Basi asante bwana. Shehe vipi inakuwaje?
Bana fresh.
Kwema?
Fresh kabisa.
Mua mnaotoa sukari kama anavyosema?
Na utafuna kabisa. Uhakika ninao.
Kwa nini uhakika huo umeutolea wapi wewe?
Na wachezaji imara.
Kama kina nani?
Faisali na kina Mayele na kina Makambo pale wanamaliza kitu mapema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Amri Saidi.
Amri Saidi.
Naam.
Asante sana. Nakuja kwako. Mwanamichezo, wacha tuendelee kutafuta mashabiki wa vikosi, mashabiki wa Young Africans Sports Club, mashabiki wa klabu ya Kagera Sugar siku ya leo pia napiga nao story wote hawa. Kaka, mbona una fujo sana kwema?
Mpaka kiumani hapa hakuna kutoka mtu hapa.
Hakuna kutoka
Yaani hapa makokoro mpaka watatucheki sisi. Mpaka kiumane. Kiumane leo hakuna kutoka mtu hapa.
mwanamichezo mpaka kiumane, hakuna kutoka mtu.
Yaani hivi Yanga hii, Yanga ni level nyingine hii. Na hata watani waliona.
Watani wapo nyuma hapa.
Waliona, hata mimi namwambia ni kwamba hivi Yanga hii sio ile ambayo kwa anatuita mara wa matopoleni mara wa marombeni. Yanga hii ni lazima tuchukue ile kombe ili tukawakilishe. Ndio maana tulifungwa ile mechi kwa sababu hatuwezi tukabebwa na watani. Wewe utabebwaje na mtani? Lazima sisi tushinde. Twende wenyewe tukapepereshe, maana sisi ni wa mataifa, wale wazao Uturuki. Kwa hiyo sisi Yanga hii kwa benchi la fundi ilivyo, I say tunaua mtu. Kikwetu tunaua mtu yani.
Asante sana mtani.
Hakika.
Wewe ndo mtani wake huyu bwana, umesikia alivyosema?
Oh, niambie baba.
Hapo tuliongea kule ujue.
Sasa mimi si ya kuongea ila huyu.
Amekutambia mbele yako.
Mimi mwenyewe nataka kushuhudia huu muziki. Ila mimi mwenyewe anakubali huyu, unaona?
Mnakubali.
Mengi sana.
Yaani hivi alikubali hivi atazidi kutukubali. Ndio maana akaja kuicheki mechi. Ukimwangalia sasa hivi amevaa tu yani sasa na mwanakondoo amejivaa kondoo, lakini ndani yake kuna simba humo ndani yani. Yaani huyu ni mwana Yanga pure.
Asante sana. Asante sana, nakuja. Wacha niendelee kupiga story. Nakuja mzee wangu, shikamoo.
Maliza mara mambo safi kabisa.
Kwema. Unaitwa nani? Tuangalie kwanza kule.
Asemi kwa jina naitwa James, nimetokea Mwanza, sehemu moja ya Nyasaka. Ni mwana Yanga kindakindaki. Hivi tulivyokuja huku ni kwenda kuendelea kutoa furaha na kufurahia ushindi wa Yanga ambao unatupa raha. Yaani kwa sasa hivi mwana Yanga anafanya jimu kutafuta kukonda.
Kwa nini?
Tumenenepa mno. Hizi siku ngapi hizi tunanenepa? Wa Nigeria wane Nigeria, wa Mwanza, wa wapi, wa Tanzania. Tumebaki Tanzania na Tanzania yetu. Ila sasa na wanaoenda kule, ndugu yangu, waende kwa tahadhari sana. Kwa hali nayoiona hii, nasikia watu wameanza kuachia ngazi kwamba kazi zao zimekuwa nyingi, na bado na bado na bado tunakutana nao tena. Kuna hatihati hata wote kuondoka. Asante sana.
Asante sana mzee wangu. Mimi nakwenda kupiga story kule kule ndo napoenda mwanamichezo. Twende tukazungumze na mashabiki wa kikosi cha Young Africans Sports Club, na hizi ndio shangwe unazoziona, nataka niongee nao hapa. Nakuja baba, nakuja. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kwema?
Fresh.
Hili limeandikwaje kwanza hili?
Imeandikwa hatutaki masihara, tunakata mkia.
Mnamaanisha nini?
Tunamaanisha hawa jamaa walijifanya wanajua. Sasa tumesajili kikosi.
Wakina nani? Wakina nani?
Kaka.
Kina John Bocco.
Hapa Yesu, hapa Mayele, hapa pembeni Bangara, ukimweka yule mwingine utajaza mwenyewe.
Shangwe tu mwana michezo za klabu ya Young Africans Sports Club. Dada, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Doi.
Doi.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Chato Mganta.
Chato.
Waambie,
Umekuja saa ngapi hapa?
Nimekuja saa 4.
Saa 4.
Yeah.
Kuangalia tu mpira wa Yanga.
Timu pendwa ya Yanga. Yaani naipenda Yanga.
waambie.
Leo mnashinda.
Tatu.
Mtajie watakaofunga magoli.
Makambo. Mayele. Faisali.
Shangwe bwana zimefikia vipi? Nini? Nini? Hii ni nini?
Hii redio.
Microphone.
Ngoja kwanza pulizie.
Tulia nitengeze, tulia.
Washa Juma
Wanataka kufanya kitu.
anataka kufanya kitu.
Kitu gani hicho?
Ndio Yanga hii. Sasa Yanga sio jambo leo.
Wacha mwana michezo, kuna mtu anataka kufanya jambo hapa. Subiri tusikie.
Kuna mtu anataka kufanya jambo.
Jambo gani ili mimi nasubiria muda wote?
Au tumerogwa na Kagera.
Wamewaroga. Haiwaki.
Kagera anaweza kuwa ameturoga.
Itaibika hiyo.
Ah, haiwezi kuharibika, tuna jambo letu.
Haiwaki.